Tanzania we can, we have the power. Tanzania we can, we have the power. Tunamkubali Paul Magola, wajasiriamali Paul Magola. Tanzania we can, we have the power. Tanzania we can, we have the power. Wajasiriamali.
Okay. Halo. Mipango. Mipango. Wow, makofi mengi sana kwenu. Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume na ni motivation speaker kwa Afrika Mashariki, lakini pia ni mkufunzi wa biashara na ni mjasiriamali. Miaka michache iliyopita na mimi nilikuwa niko kama nyinyi hapa, na sikuwahi kujua kama kuna vitu unaweza ukajifunza vikakufanya siku moja uweze kupanda ndege kwenda kuvifanya sehemu fulani bila kwenda kuonyesha vyeti. Are you ready? Na vitu ninavyotaka kwenda kuwafundisha hapa ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya leo, vitu vitano vya muhimu ambavyo ukiweza kuvifanya leo, kuanzia leo, ndani ya miaka miwili au mwaka mmoja baada ya wewe kuuza kutoka hapa, vitaweza kupeleka sehemu mbali sana kwenye maisha na kuweza kusaidia ndugu zako, wadogo zako, watoto wako, baba yako na mama yako na jamii inayokuzunguka. Lakini kinachokwenda kugharimu ni wewe kuwa tayari kuweza kujifunza hivi vitu. Cha kwanza nataka niongee vitu vya muhimu sana ambavyo mimi mwenyewe binafsi ndio vimeweza kunibadilisha kwenye maisha yangu. Siku zote binadamu tunapokuwa tunazaliwa tunakuwa tuna ndoto kubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini bahati mbaya hatuwezi, sio rahisi kuweza kuzivuka stage au step ambazo unatakiwa kuzipitia kwenye maisha yako. Step namba 1 wanasema unavyozaliwa, namba 2 unakuwa, namba 3 upelekwe shule, namba 4 si chuo, namba 5 si chuo, chuo wapi, huko wapi wapi, na kwenda kutafuta na kwenda kufanya professional zingine kwenye maisha yako. Lakini hii yote ni mipango ambayo imewekwa tu na watu wengine kudesign aina ya maisha ambayo wewe unatakiwa kuishi. Ndio maana mwisho wa siku kuna watu ambao hawakuweza kufika hapa chuoni na wana maisha mazuri, si ndio hivyo? Wakati Mungu anaweza kukuumba wewe duniani, aliweza kukuwekea kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana kati ya hivi vitu vitatu. Namba 1, Mungu ambacho huwa anakiweka duniani kwenye akili ya mwanadamu huwa ni kipaji. Na ndio maana kuna watu wanatumia vipaji na wanakuwa matajiri ndani ya siku chache, na hicho Kiingereza hawana. Are you with me? Kwa sababu kile ndio kile kitu ambacho Mungu amekiweka duniani. Namba 2, kuna watu wana uwezo mkubwa wa kuongoza watu na hata kama hawana elimu za uongozi, hawana PhD, masters na kadhalika. Lakini namba 3, kitu ambacho ni cha muhimu sana ni watu wana uwezo wa kuweza kutengeneza pesa. Maana yake kwamba kuna watu wana elimu ya ujasiriamali na bado wanaweza kuanzisha biashara, miradi au vitu vya aina mbalimbali na kuweza kutengeneza pesa duniani. Lakini kitu ninachotaka kwenda kufundisha hapa wewe, how can you do, what will be your next 5 move? Yani stage au hatua zako 5 za muhimu kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa. Hatua ngapi? 5. Sijui leo unafanya nini. Unaweza ukawa hapo unasoma lakini unafanya biashara, unasoma, unafanya miradi fulani, unajishughulisha na kitu fulani. Wengi hapa unaweza ukawa hujatuambia, lakini kuna vitu fulani ambavyo huko unavifanya. Lakini je, unawezaje kupiga hatua 5 kubwa za kuweza kukutoa kwenye maisha yako ndani ya muda mfupi kwenye maisha yako? Ndio hatua 5 ambazo naweza kuziongea. Listen to me. Kwenye timu ya mpira, wangapi wa mshawahi kutizama mpira, wachezaji wa mpira? Kwenye timu yote, nyosha mkono kama ushawahi kutizama wachezaji wa mpira au mpira unachezwa kiwanjani au kwenye TV, nyosha mkono. Almost kila mtu hapa ashawahi kutizama wachezaji wa mpira, si ndio? It's very simple. Hello? Kwenye timu ya mpira, timu ya Mbao ambayo ndo timu iko Mwanza ya mpira, mchezaji wa kawaida kwenye timu ya mpira ana uwezo wa kutembea na ule mpira wake kwenye hatua ya kwanza mpaka hatua ngapi? 3. Jamani, hata kuhesabu hatuwezi. Mpaka hatua ngapi? Huo ndo uwezo wake yeye yule mchezaji wa kuweza kuumiliki mpira ambao sisi kwa Kiingereza tunaita ni amateur.
Amaboko.
Lakini mchezaji wa timu ya Yanga, ambao ni timu yangu mimi pia mshabiki wa Yanga, ana uwezo wa kumiliki mpira kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua 6 akiwa bado ana mpira. Maana yake kwamba anaweza akauchukua mpira 1 2 3 4 5 6, ndio uwezo wa yeye kuweza kumiliki nini? Mpira. Lakini mchezaji wa timu ya Simba ana uwezo wa kumiliki mpira kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya 7 kabla hata bado hajapoteza ule mpira. Huyu nini mchezaji wa Yanga tunaweza kumuita labda master, lakini Simba tukaita grand master, si ndio? Alafu nyie wachezaji wa Simba msitutese sana bana, hizo ni bahati tu. Anyway, mchezaji wa timu ya Aston Villa ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira kuanzia hatua moja mpaka hatua ya 12 bila kupoteza. Mbwana Samatta, are you there? Do you know the guy? Anaitwa Grand Master, Grand Grand Master, yani ni master kwenye huo uwezo. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Yani hivyo hivyo. Are you with me? Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Ukiwa unafanya biashara, una uwezo kiasi gani wa kuweza kuimiliki ile biashara yako? Una uwezo wa kutembea nayo kwa hatua ngapi kabla bado hiyo biashara haijashuka chini? Na ndio maana kila siku unaweza ukaona kwamba kuna watu ambao wanaanzisha biashara kila siku zinakufa leo, anaanzisha kesho, kesho inakufa, kesho kutwa inakufa, kesho kutwa inakufa. Lakini kuna watu ambao ni ma grand master, wanaanzisha biashara, alianzisha mwaka juzi mpaka leo bado yuko anaendelea kwenda kwa mfumo wa linear. Unajua linear eh? Inaenda ina grow, ina grow, ina grow, ina grow, ina grow. Na haendi parallel, haendi kwa mfumo wa tambalale, haendi kwa chini. Kwa maana kwamba anaenda anashuka, anaenda anashuka, anaenda anashuka. Kwa kwenye maisha pia kuna hiyo ndio style ambayo inayotumika kwenye maisha yako. Je, unawezaje kuwa grandmaster? Unawezaje kuwa grandmaster kwenye kile unachokifanya? Hizi ndo hatua tano sasa, kwamba jinsi gani unaweza ukaondoka ukamove hatua tano kwenye za mafanikio kwenye kile unachokifanya leo. Namba moja, lazima uweze kutafuta kitu kimoja. Kitu kimoja ambacho unachokipenda sana kwenye maisha. Kitu kimoja. This is me. When they will be talking about particular a lot of stuff, but they have to talk something about you. You. Kama ni kudansi, kama ni kukimbia, kama ni kuchekesha, kama ni kutangaza, you. That's you. Wakiongelea kile kitu ambacho ndio wewe umekichagua, let that be you. You. Sawa sawa. Kile ndio kitu ambacho kinatakiwa kiwe wewe, kimoja. Lakini namba mbili, ikibidi itwa jina la kile kitu unachokifanya. I'm a motivation speaker. Wengine wao wananiita kama Mr. Speaker, Mr. Inspiration Speaker. Wengine wananiita kwa ule mfumo wa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu it's me, me. Kwa kile chochote ambacho unachokipenda umekichagua kitu kimoja, let that particular things be you. Let that particular stuff be you. Na usiogope. Lakini namba mbili, baada ya kile kitu, kwa maana kwamba how will that particular be you? Namba moja, ujifunze kukifanya, lakini pili uweze kujitoa kama sadaka kwamba hiki ndio ninachokifanya, hiki ndio mimi, hiki ndio nitakachokifanya, hiki ndio nitakachofanikiwa nacho. This is me, you. Sawa sawa. Namba tatu, ni lazima uweze kutafuta watu ambao wanakifanya kile kitu. Watu ambao wamefanikiwa kwenye kile kitu, ambao wanachokifanya vizuri sana. Halafu let those people be your friend. Ukitaka kuokoka lazima uweze kujua kwamba Yesu Kristo anafanya nini, Mtume Muhammad anafanya nini. Kama wewe ni Muislamu, follow him. Ni lazima uweze kufuata vile vitu ambavyo yeye anavifanya. Mimi mentor wangu Yesu Kristo na Mtume Muhammad, I follow them. Nasoma walifanya nini. They didn't do it that things by themselves, lakini they have some people who that they were about to do that particular things with them. Walitafuta watu wa kuweza kufanya nao. Kwa hiyo namba tatu, ni lazima utafute watu ambao wanafanya hicho kitu, alafu wafanye kuwa marafiki, wapende, endelea kukaa nao karibu, wafuate tena na tena kwa kuendelea kufanya. Namba nne, jitolee kwenda kukifanya kile kitu chako popote pale. Bure, anza na bure.
Kwa sababu hakuna mtu atakayejua wewe unaweza uongozi, hakuna mtu atakayejua kwamba unaweza biashara, hakuna mtu atakayejua wewe unajua kukimbia, hakuna mtu atakayejua wewe unajua kuchekesha kama hujaja kutuonyesha sisi hapa. Namba nne ni lazima uweze kutengeneza team. Team ya watu ambao wataweza kuamini kama wewe unaweza ukafanya kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu aidha timu unaweza ukaitengeneza mtaani kwako, timu unaweza ukaitengeneza kwenye chuo chako, timu unaweza ukaitengeneza kwenye wilaya yako, kwenye mkoa wako au kwenye sehemu popote pale. Japokuwa siku hizi kuna mfumo mwingine wa kutengeneza timu ambao watu wanatengeneza magrupu ya WhatsApp. Tengeneza group la WhatsApp, kionyeshe kile kitu unaweza kuchekesha, rekodi kile kitu chako kiweke kwenye group la WhatsApp. Fungua Instagram account, fanya kile unachoweza kukifanya hapo kitupie kwenye Instagram account. Fungua LinkedIn au Twitter au si nini TikTok au kitu chochote kile au YouTube. Fanya kile unachoweza kukifanya alafu kitupie kule. Namba 5, tengeneza kitu kinaitwa focus. Find your focus. Focus. This is me. I want to do XYZ. Me. This is me. Solo. It's me. It's mine. Sasa focus lazima iwe ya aina ngapi? Huwa kuna focus za aina mbili kwenye vitu vyovyote vinavyofanywa duniani hapa. Zipo mitizamo ya aina ngapi? Namba 1, unaweza kufanya kile unachokifanya kwa ajili ya kutengeneza jina, watu wakujue sana. You unataka kwamba ukiingia pale mall watu waweze kupiga picha, waposti, upate like 800, mia ngapi, mia ngapi, elfu ngapi, si laki ngapi. You, hiyo ni mtizamo namba 1. Mtizamo unaitwa mtizamo wa kutengeneza popularity au wa kutambulika na watu wengi kupitia kile unachokifanya. Sasa hii mitizamo iko ya aina mbili. Huo wa kwanza wa kutengeneza popularity, maana yake ni watu wengi watajua wewe unafanya kitu fulani, lakini pili unaweza usitengeneze pesa kupitia kile kitu unachokifanya. Mtizamo namba 2, influence. Ukitengeneza popularity watu wengi watakujua, lakini they may not be able to pay something to listen on you. Lakini ukitengeneza influence, wale wanaokufuata wajue kwamba naenda kumsikiliza labda Magola, naenda kumsikiliza labda fulani, naenda kumsikiliza comedian fulani kwa sababu napenda nyimbo zake, au labda napenda wimbo nini uigizaji wake, labda napenda uchekeshaji wake, labda napenda vitu anavyofundisha. You ukiweza kutengeneza content, utaweza kutengeneza influence. Influence inaweza ikauza kuliko popularity. Influence inatengeneza mvuto. Wale wanaokufahamu wanavutiwa na wewe. Wale wanaokufahamu wanakufuata kwa sababu wanataka wajue sana kile unachokifanya. Watakupenda, watafurahi kupitia kile unachokifanya. Kama labda ni kufundisha, kama ni biashara, wale wanaokufuata wote watataka kujua biashara. Kwa hiyo watapenda kujifunza kila siku kupitia wewe. Lakini popularity ilikuwa inafanya kazi sana kipindi cha nyuma kwa sababu tulikuwa hatuwaoni. Sasa hivi hapa popularity haifanyi kazi. Nikimtaka Hamisa Mobetto nitaingia YouTube au nini Facebook, naweza nikamwangalia muda wote. Hata kama hamna kitu tunachojifunza, lakini sasa popularity tena haiwezi kuuza kama influence. Influence inaendana na package ama content kwenye kile unachokifanya. Kitu gani jamii inanufaika kwenye kile unachokifanya? Namba 6, hii ni kama addiction tu kwamba lazima uweze kutafuta mtu ambaye anaweza akakumentor. Find a mentor. Mentor ni yule mtu atakushika mkono kuanza kukuongoza kuelekea kule unakotaka kwenda. Sasa vipo vitu vingi sana ukitaka kukua kwenye eneo lolote ambalo unataka kukua kwenye maisha haya, lakini niseme tu kwamba kwa wale ambao mko na vitu fulani ambao mngependa kuweza kuvifikisha mbali. This is Paul Magola. I'm Cecilia Magola's firstborn baby boy. I love you so much, guys, and I love myself unconditionally. God bless you.
Hivi Magola, unapata wapi ujasiri wa kuzungumzia timu yako ili hali mmelamba?
Yes.
Ha. Piga kelele kwa mabingwa wa nchi wewe.
Yes. Yeah.
Unajua anayejua anajua tu, si ndio? Sasa hatupendi sana unashika maiki unazungumzia vitu ambavyo yani havitupi raha, eh? Zungumzia mabingwa wa nchi tumelamba 4. Kuna rangi zinanyumiza macho. Of course kama kuna mtu kuna kitu amekielewa kutoka kwa Paul Magola, basi naomba nitoe nafasi moja kwa mkaka. Karibu, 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 karibu.
Simba mna bahati, sio kama mna uwezo.
Basi kama ni hivyo bahati, tunamshukuru Mwenyezi Mungu akupa bahati na hiyo inshallah. Bora nyinyi hamna bahati. Karibu kaka. Okay, kaka naomba mpe maiki kaka hapo.
Mipango oye!
Kwa majina naitwa Zakaria Ndekirwa, niko mwaka wa pili chuo cha mipango.
Naomba urudie jina lako.
Kwa majina naitwa Zakaria Ndekirwa Mungure,
Zakaria Ndekiwa, eh?
niko mwaka wa pili chuo cha mipango.
Karibu.
Mimi nilichokijifunza kwa braza yangu hapa, kwanza through observation, anajikubali, pia anajiamini kwa kile anachokiongea.
Wewe. Asante.
Na pia ni mwahidi, amesema anazunguka sana East Africa. Wewe sio wa East Africa, ipo siku utasimama, dunia itakusikiliza.
Amen.
Na pia amezungumzia utambue ulichonacho na utengeneze focus, kwamba ukishatambua kipaji chako ulichonacho, wewe kama kweli una lengo fulani, wewe ni mwanamuziki, wewe unataka kuwa mtu fulani, focus kwenye lengo lako na future yako na talent yako ulio nayo. Asanteni sana.